Hamjambo wapendwa, mara ingine tena na wasalimu mchana wa leo. Hamjambo, asante tena kwa kujiunga na mimi kwa channel hii siku hii njema ambayo ni siku mpya. Nataka nishukuru Mungu ambaye ametupatia fursa hii kuweza kuonana tena katika video hii. Karibuni nyote kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Majina yangu Dr. Wilson Tayo. Naongea na nyinyi kutoka maeneo za hapa Mombasa, Kenya. Nataka nimshukuru Mungu kwa wewe pia kujiunga na mimi katika video hii na kutazama mafundisho, kusikiza na kuona kwamba inaweza kupatia mwelekeo na baraka mbalimbali kukusaidia kutatua matatizo kadhaa ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua. Niko hapa kukuletea hekima na maarifa ambayo unaweza kuyapata kutokana na maumbile ama vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu na akavikabidhi kwetu kwamba vitakuwa msaada kutusaidia katika masuala yetu ya maisha tunapoendelea kukaa hapa duniani. Hasa nataka niwakaribishe leo. Nataka kuzungumza jinsi ya kuweza kusaidika wakati ambapo unaweza kujisaidia kuweka ulinzi. Sasa neno lenye nataka kutumia sijalielewa kwa Kiswahili, fortification. Kwa Kizungu tunasema how to fortify yourself or how to fortify your family members. Sasa mimi kwa Kiswahili sijajua fortification nitasema nini, lakini wale wapendwa ambao mko hapa na unaelewa neno fortification, basi ndio nataka nikufundishe vile unavyoweza kutengeneza product ambayo inaweza kusaidia kwa fortification. Ujilinde, yani hata kama mtu anakukata na panga haitawezekana. Mtu akakata na kisu, mtu akujua na visilaha za visu na mapanga, hakutakuwepo na uwezo, hakutakuwepo na nguvu za kuzuia, za kuweza kukuumiza. Jambo la pili, itazuia vita, mishale ya kiroho. Mishale ya kiroho kama uchawi. Wale wanakutumia uchawi fulani. Kuna watu wanakutumia uchawi, kwa Kizungu tunaita spell. Sasa ile roho ambayo inakuja kwako inakufanya unaanza kufanya vituko. Unaweza tumiwa ukawa mlevi wa pombe, chang'aa halali, unakunywa ukilala mitaruni. Unaweza tumiwa ukawa mtu wa kufuata tu wanawake, kila una mke mzuri lakini wewe tabia zako ni kufuata wanawake au visichana vidogo. Wewe ni mtu ambaye yani umetupiwa roho fulani kiasi ya kwamba ile roho umetupiwa inakufuata, unakuwa mtu wa kuvuta bangi na kuwa mtu ovyo ovyo, useless person in life. Sasa hii yenye nakufundisha itakulinda na hiyo pia Mungu atakusaidia utaokoka kutokana na vitu kama hivyo. Na pia wale watakao kuwinda hata na bunduki, yani hii fortification na kufundisha, hata risasi haitaweza kupenya, yani kama bunduki haitafanya kazi, itakwama. Sasa ni siri ambayo nakupatia hapa. Sasa kwa wale wapendwa ambao mnaelewa Kiswahili, the word fortification munisaidie niliweze kulipata kwa Kiswahili, to fortify yourself. Sasa nakufundisha jinsi ya kuweza kufortify yourself ukitumia mbegu hii ya papai. Sasa ile papai ambayo utatumia ni lazima iwe imemea katika shamba lako ama iko katika boma lako ama shambani mwenu. Huwezi kutumia papai ambayo imenunuliwa kwa soko alafu ukafikiria itafanya kazi, haitafanya. Ile itafanya ni ile ambayo imemea kwa shamba lako mwenyewe ama umeitunza kwa boma lako. Unaenda unatunda Wakati unatunda, jambo la kwanza lazima uwe kama umeoa umekaa nje mbali na mke wako kwa siku 3. Na kama ni mwanamke the same same thing, pia uwe umekaa kwa siku 3 haujagusa mwenzio. Jambo la pili, ukienda kutunda, usitumie kitu kutunda namna hii, lazima iwe ni mkono wako italifikia kwa ule mti, utafika na utoe pale. Wakati unatoa pale ile tunda, usisimame kwa kitu hata upande mpaka ufike, kwa sababu miguu yako inatakana iwe katika ardhi na iwe imetolewa viatu, champali visiwe viko kwa miguu, huwa umekanyaga chini. Sasa hiyo ndio njia ya kuitunda. Ukiitunda isianguke chini, uhakikishe umetunda na imebaki mkononi. So ukishaitunda unafaa uikatekate kwa meza ya mbao, weka kwa meza ya mbao, si meza ya chuma wala si meza ya plastic, ni meza ya mbao. Meza ya mbao, alafu unakatakata vipande, katakata vipande vidogo vidogo ikuwe kama hizi. Naona na mbegu zake zote, utahitaji hata mbegu. Sasa ukishakatakata vipande, kitu kingine ambao utafanya, make sure kwamba, hakikisha kwamba mbegu zote ziko pale. Maana hata hizo mbegu ni muhimu sana kwa hii kazi yenye unataka kufanya. Sasa ukishakatakata hiyo vipande, angalia ile nyungu ya kupika mpya ambayo haipikiwi chakula ya kawaida na watu. Wewe nunua mpya ya kupika vitu vya kiroho hizi. Alafu weke ndani yote, alafu uchukue mbegu ya aligeta pepe. Sasa pilipili ya aligeta hii, watu wengine Tanzania huko na wapi mmeniuliza ni nini hiyo? Hii ni pilipili ya aligeta pepe, tunasema aligeta pepe. Sasa kwa Kiswahili ni pilipili ya aligeta. Sasa hii pilipili chukua mbegu zake 21, alafu uweke ndani ya hiyo mtungi, usiongeze ndani maji. Funika alafu uweke kwa moto. Pika kabisa mpaka iwe iugue kabisa, ikue makaa. Iwe kabisa makaa, ifanane na hii. Ikishakuwa makaa kama hii yenye unaweza kubonda namna hii na ikamwagika yenyewe, basi utoe. Weka ipoe, alafu itengeneze iwe unga kwa kuiponda ponda namna hii na mkono. Usitumie kitu ingine kuifanya kuwa unga. Ifanye kuwa unga unga na mkono. Ukichukua tu hiyo makaa imeshakuwa tayari, ukifanya namna hii inamwagika, inakuwa kama mchanga, inakuwa kama unga unga. Sasa itengeneze kama unga unga. Ukishatengeneza kama unga unga, sasa weka kwa kitu, alafu chukua Zaburi 23, omba nayo Mungu usiku wa saa 6 mpaka usome hiyo maandiko umalize. Alafu uombe Mungu kwamba unataka kujilinda. E Mungu nisaidie, Mungu nilinde na majangili, nilinde na watu wabaya, nilinde na uovu. Ukimaliza soma Zaburi 33 yote, alafu peana ombi tena. Ukimaliza nenda kwa Zaburi 91, soma yote, alafu peane maombi kutoka pale. Fanya hivyo kwa siku 3. Kila usiku unaamuka unafanya hivyo. Kila usiku unaamuka unafanya hivyo. Baada ya siku 3, sasa wacha nikusaidie vile utaitumia. Sasa iko tayari kutumika. Kumbuka ni unga, umeiapisha kwa Mungu, umezungumza maneno yako pale. Basi siku 3 masaa 72 yamekwisha. Sasa uko tayari kuitumia. Jambo la kwanza la kufanya, unaweza kuitumia, unachukua mavumbi hayo unajipaka mara 3 kwa uso, unajipaka mara 3 kwa kifua, unajipaka mara 3 hapa kwa mkono na mkono huu, na hata hapa kwa tumbo na kwa mapaja, alafu kwa mgongo pia mpaka mara 3. Unaweza weka jamii yako hapo ukaifanya hivyo kwa kila moja, awe ni mama awe ni watoto wako, kila moja anafanya hivyo. Ukishamaliza hiyo, utakuwa umechukua, umejilinda. Sasa unachukua ingine mchanga hiyo, kila mmoja wenu anaoga, anachanganya kwa maji kidogo kidogo kwa siku 7. Kila mmoja wenu anaoga maji ambayo imechanganywa na hiyo mavumbi, hiyo jivu itakuwa inaitwa jivu sasa. Hiyo jivu sasa unamwaga pale kidogo kidogo mpaka kwa kila siku 7, kila mtu Anaoga maji yale. Kumbuka kwa hizo siku 7 haukaribiana mke au karibiana mume. Wewe ulipoanza tu kutengeneza umejitenga kwa siku kadhaa, hautawahi kukuzana mwenzio mpaka umalize. Hiyo ndio kazi ya hii kitu. Utakuwa unafanya vile kwa siku 7. Hapo vile umefanya hivyo, umejilinda na masuala mawili. Ya kwanza, silaha hizi za panga, visu vikali na vitu kama hizo. Ya pili, utakuwa umejilinda na mishale ya kiroho ambayo watu wanaweza kurushia, majini na vituko mbalimbali vya maroho machafu unarushiwa. Lakini kuhusu kujilinda na bunduki na risipi hiyo hiyo, itabidi ukatwe. Ujikate na wembe hapa kwa kifua mara 3, uingize hiyo jivu ndani. Ujikate kwa kamkono hapa mara moja na hapa, uingize jivu ndani, ukate kwa mguu hapa na hapa, uingize ndani. Kisha fanya namna hiyo, umeweza kujilinda. Utafunika, itapona. Kama utakusema kuna alama itabaki, basi hapo ndipo utajua kuna mtu anaitwa Daktari Wilson Tayo na recipe zenye nguvu. Niko na mafuta hapa na hata niko na sabuni ya kutumia, unaoga tu kwa siku 21, hii alama yenye ulitengeneza itapotea, haitaonekana, itakuwa kama hapa tu vile kuko namna hii. Hiyo ni ya kujilinda. Na ukisema kwamba mimi sitaweza kwa sababu nimeokoka na muamini Mungu, damu ya Yesu imetosha, basi recipe si yako. Maana siko hapa kutengenezea mtu mmoja recipe, niko hapa kufundisha mafundisho, na ndio maana weka kwa YouTube. Kila mtu anaweza kusoma, kila mtu, kila dini, kila kanisa, kila aina ya imani unaweza kuangalia ukasema, haya mafundisho yananifaa, unachukua unatumia. Kama hayakufai kulingana na jambo moja au lingine, pengine ni imani yako wewe, usishughulike nayo. Na usiniambia kwamba nisifundishe hiyo kwa sababu damu ya Yesu inatosha. Sifundishi hii kwa ajili ya Wakristo, nafundisha hii kwa ajili ya wanadamu. Nafundisha wanadamu. Kuna watu hawaamini Yesu, na kama unaamini Yesu na unaona huwezi fanya hii, pia umebarikiwa. Kwa hiyo kiwango ya imani yako acha ikusaidie. Lakini kwa wale ambao wanaona inaweza kuwasaidia, nimewawekea hilo fundisho. Ukishamaliza hivyo kwa siku 7, uko free. Unaweza enda na mke wako, unaweza enda na mume wako. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Hiyo nimekupatia recipe ambayo itakusaidia hata kufanya ulinzi. Kuna mtu hapa Kitale ambaye alifuata ili fundisho na waizi wakamwingilia kwa duka lake. Waliweza kumkata mapanga 9, lakini hakuna hata moja ilikata ngozi. Wakashangaa sana kwa nini hawawezi kumkata. Wakachukua bidhaa vyake wakatoroka. Tulikuwa tujaweka ulinzi wa boma. Alifuata mafundisho ya kujilinda. Sasa wewe ambao unaamini unaweza fanya hiyo. Ni njia moja, si njia pekee. Hii si njia pekee ya kufanya fortification, lakini kuna njia nyingi za kufanya fortification, na pia kwa viwango gani, kwa muda gani, kwa kipindi gani ili jambo litakana wewe na ulinzi Mungu aweze kutumia. Bwana Yesu akubariki, akupe neema. Tukutane tena katika video ijayo. Asanteni na Mungu wa mbingu awabariki. Amina.